Katika kukabiliana na ongezeko la magonjwa ya mlipuko yanayoenezwa na wadudu dhurifu, Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR imewasilisha matokeo muhimu ya utafiti kupitia mradi wa RAFT. Utafiti huo umeangazia magonjwa yanayoenezwa na mbu pamoja na changamoto ya usugu wa mbu dhidi ya viuatilifu, hatua inayolenga kuimarisha ustahimilivu wa taifa katika kukabiliana na vitisho vya magonjwa ya mlipuko. Awali akifungua kikao kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu wa NIMR, Mkurugenzi wa kuratibu na kukuza tafiti NIMR, Dr. Nyanda Elias Tinginya amesema.
Kwa hiyo I really recommend kwa sababu it really addressing kati ya maeneo ambayo we really as a health system za continent reorganize our health system, a vector control is really really critical, na inataka iwe ni urbanization, iwe ni kudeal na resistance mnazoziona, lakini na other collaterals za accompaniments. Kwa hiyo I'm sure kwamba there is a lot of unknowns pia ambazo RAFT 2 can address. I think na the advantage ya ku progress to another concept ya RAFT 2 inawapa tayari mna collaborative mileage.
Aidha, mtafiti kiongozi wa mradi wa RAFT, Dr. Alfaxad Manjurano aliwasilisha matokeo ya tathmini ya kitaifa ya utayari wa mfumo wa afya na kubainisha lengo la mkutano huo.
Utafiti huu ulilenga zaidi kuhusu usugu wa mbu dhidi ya viuatilifu na pia magonjwa ya mlipuko yanayosababishwa na wadudu. Kwa hiyo tunashukuru kwa namna ambavyo tumekuwa tunashirikiana katika utafiti huu na taasisi nyingine ambazo kiongozi wetu akiwa ni ile taasisi ya Uingereza London School of Hygiene and Tropical Medicine, tukishirikiana pia na sisi Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR Mwanza. Kwa hiyo utafiti huu tumeuangalia kwa muda huu wote, tumeona leo tumewasilisha matokeo ambayo tumekutana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuwasilisha tukijadiliana, ambazo moja ya vitu ambavyo tumeweza kuona tumegundua kwamba bado tunahitaji mapambano ya ziada kwa ajili ya kupambana na hizi mbwa ambao wamejenga usugu kwenye hivi vyandarua, lakini pia na haya magonjwa ya mlipuko ambayo yanaenezwa na wadudu, kuona namna gani ambapo tunatakiwa kuendelea kuhakikisha kwamba tunakuwa na mpango kazi ambao ni wa kitaifa kuweza kuweka mkakati wa kuweza kuzuia haya magonjwa ambayo yanaweza kuwa ya mlipuko. Na mwisho nichukue nafasi kuwashukuru ambao wametufadhili kuweza kufanya utafiti. Hawa ni serikali ya Uingereza ambao wamewezesha kazi kufanyika.
Wadau kutoka Wizara ya Afya kupitia Programu ya Taifa ya Udhibiti wa Malaria, Shirika la Afya Duniani na wadau wengine wamepongeza matokeo hayo wakisema yatasaidia kuboresha sera, miongozo na mikakati ya kudhibiti malaria na magonjwa mengine yanayoenezwa na wadudu dhurifu.
Matokeo haya sisi kama programu na Wizara ya Afya yana faida kubwa sana, kwani sisi kama watunga sera tunaongozwa na ushahidi, na ushahidi ni unatokana na tafiti ambazo zitakuwa zimefanyika. Kwa hivyo siku ya leo ushahidi au matokeo ya huu utafiti utatuwezesha endapo itahitajika kufanya marekebisho ya sera na miongozo mbalimbali, hususan katika eneo la kudhibiti ugonjwa wa malaria ambao una athari kubwa kwa wananchi wetu hapa nchini, hususan makundi ya kina mama wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5.
Lakini pia nipende kuwapongeza NIMR kwa kuweza kuhitimisha vizuri na kutoa matokeo haya. Kwa upande wa kisera, kimsingi matokeo haya ya magonjwa yanayoambukizwa na virusi na kuenezwa na wadudu, arboviral diseases, yanaendelea kuonekana sana na Tanzania inaendelea kuonekana kuwa mwathirika wa magonjwa haya. Kwa hiyo tafiti zinazotoa taarifa ambayo inalenga kuongeza uelewa juu ya haya mambo, namna gani tunaweza tukayakabili ugonjwa huu na virusi na hata wadudu wanaoeneza, nafikiri ni matokeo ya kupongezwa sana.
Kuna matokeo mengi sana ambayo yamezungumzwa hapa, lakini pia imeacha kiasi kikubwa cha maswali.
Ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi. Kwa hivyo hayo ambayo yametolewa kama mapendekezo yatakuwa muhimu sana katika kuleta ustahimilivu kwa jamii katika kujikinga na magonjwa hayo, na vile vile patakuwa na jitihada ambazo zitawezesha kutafuta majawabu ya utafiti kwa yale maswali ambayo yamesalia.
Kwa kuongeza, Dr. William Kisinza, mtafiti mkuu kutoka NIMR, amebainisha kuwa wadau wamependekeza kuimarishwa kwa programu maalum ya kitaifa itakayoshughulikia kwa ufanisi zaidi masuala ya wadudu dhurifu.
Na kwa maana nyingine tulichokubaliana kwamba swala la magonjwa yanayoambukizwa na wadudu dhurifu ni swala la mtambuka, si swala tu la wizara moja. Kwa hiyo maana yake iwe multi-sectoral approach, na kwamba ikiwezekana ni mojawapo ya recommendation hiyo kwamba tuwe na program inayosimamia masuala ya wadudu dhurifu ya vector control ambayo itahakikisha kwamba inahusisha masuala yote ya vectors, kwa sababu ndio swala linalohusiana na masuala ya prevention.
Sambamba na hilo, Bi Jacqueline Martin kutoka NIMR aliwasilisha matokeo ya utafiti kuhusu ufanisi wa viuatilifu vilivyopo kwenye vyandarua, ambapo alieleza kuwepo kwa ongezeko la usugu wa mbu dhidi ya viuatilifu hivyo.
Kingine tumeona kwamba ongezeko la usugu wa hizi dawa unaongezeka, kwa hiyo kuna haja ya kutafuta njia ya kupunguza au kuondoa kabisa huu usugu ili vile vyandarua vyetu viweze kufanya vizuri kwenye kulinda jamii zetu. Asante.
Kwa ujumla, matokeo ya mradi wa RAFT yanaonyesha mwelekeo mpya wa kujenga ustahimilivu wa taifa dhidi ya magonjwa ya mlipuko yanayoenezwa na wadudu dhurifu, huku tafiti za kisayansi zikiendelea kuwa msingi wa maamuzi ya kisera na ulinzi wa afya ya Watanzania.